Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri, tumeamka salama. Yes, ni Jumatano ya kuenda kuandika historia. Tunaanza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika msimu wa 2021-22 tukiwa mkoani Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba. Vijana wako vizuri, lakini tutamkosa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi cha leo kutokana na kwamba amepata rapsha kidogo ya maumivu katika mazoezi ya hizi siku mbili. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko hayo kwenye kikosi, lakini jeshi zima lilokwenda kule vijana wako sawasawa na mwalimu amekwisha kuwa na plani ya namna ambavyo ataucheza huu mchezo. Yeye Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze wana plani nyingine ya namna ambavyo wataingia kwenye mchezo huu. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao hata wenzetu wanauangalia sana, na tangu timu imefika Kagera kule kumekuwa na tambo za hapa na pale kutoka kwa wenzetu, lakini sisi tumejiandaa vizuri na ndo la msingi zaidi, tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba tumejiandaa kupata ushindi kwenye mchezo, tumejiandaa kuonyesha mchezo mzuri na kuipa thamani ligi kuu yenyewe kwa mchezo ambao utakuwa na viwango bora zaidi.
Kagera wana desturi ya kuwadindia ama kuwagomea kila mnapokutana, na hata mnapopata ushindi huwa wakati fulani mnapata ushindi wa mbinde. Mko ugenini na wako na kocha ambaye pia ni moja kati ya makocha ambao msimu uliopita alionyesha umahiri wake akiwa na Biashara kabla ya kujiunga na Wanankurukumbi. Tahadhari ipi kubwa ambayo mnaichukua?
Tahadhari ni kwamba tumefanya maandalizi mazuri, kwa hiyo na ugumu wa Kagera, tungependa huo ugumu wa kila timu ili ligi iwe na mvuto, msisimko, kwa sababu ukiwa utakuwa hakuna ligi yenye ushindani. Kwa hiyo sisi tunataraji kwamba Kagera huo ushindani wao utakuwa wenye tija na ambao kwetu sisi utatupa changamoto, lakini uzuri wa timu, ubora wa mbinu ndio utakaoamua nani anakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo tumekuwa na walimu ambao tunaamini ni bora, tumekuwa na wachezaji ambao ni bora, tumekuwa na timu ambayo bora, tumefanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunakuwa bora kuliko ubora waliokuwa nao Kagera. Kwa hiyo na mara nyingi hatutaki kuhukumiwa kwa historia kwamba alituvimbia sijui Dar es Salaam tukapata 3-3, sijui tukapata mwaka jana ushindi. Sisi tunaamini kwamba tuna kikosi kizuri, tunakwenda kuanza msimu na inshallah Mwenyezi Mungu akileta neema zake tunapata ushindi mzuri tu kwenye mchezo huo kulingana na maandalizi ambayo sisi tumeshayafanya.
Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans kuelekea mechi ya leo. Young Africans inamkosa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Tutakuja kuangalia kukosekana kwa Mwamnyeto kunaweza kukawa kuna waathiri Young Africans kwa namna yoyote ile, lakini kwanza tuwasikilize Kagera wao.
Ya kocha mkuu Francis Baraza yeye anasemaje?
Kwanza shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitasema kuwa tumeamka salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wa afya nzuri. Kile nitasema ni tunajua tunacheza nani, tunacheza bingwa, timu nzuri, wana backup nzuri ya bench. Katika benchi ukiangalia wana mwalimu mzuri, wachezaji wazuri, wana kila kitu tuseme. Najua nakwenda kwa uwanja leo kama underdog, tutakuwa tunadharauliwa, but kile nitasema vijana nimeandaa saikolojia, wako vizuri. Ukiangalia safu yote, kile wamekifanya kwa mazoezi, nafikiri ikiwa wakikibeba wakileta kwa mechi ya leo, sina uoga wowote, na dakika 90 najua zitaamua nani atakuwa bingwa.
Unamkosa nyota gani katika mechi ya leo?
Nitakuwa mkosa Abarora ambao aliumia, alipata jeraha juzi, na Ngweko Mkameruni yule pia alipata jeraha juzi, alipata knock. So hao wawili nafikiri nitakuwa na wakosa, lakini wengine wote wapo, na nafikiri ripoti ya daktari nilishapata kuwa wawili itakuwa na wakosa. Kikosi changu naweza sema kuwa ni wachezaji wawili tu ambao itakuwa na wakosa, lakini hao wengine wote wako, ambapo itakuwa ni kazi yetu sisi kama makochi kuchagua nani atakuwa anacheza
Kwenye mechi za pre-season za kirafiki haukuwa na matokeo mazuri sana, na unaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi ama kwenye mechi ya leo.
kabisa.
Labda mashabiki wa Kagera watarajie nini?
Kwanza tutasema kuwa Always as a coach, auangalii vitu vingi, unaangalia vitu viwili tu, unaangalia fitness ya wachezaji, unajaribu kuangalia pia na coordination ya wachezaji, muunganiko wa timu. So mimi kikubwa nilikuwa mechi hizo zangu zote za pre-season nilikuwa najaribu kuangalia wapi tuko sawa, wapi tunakwenda vizuri, unaona. So as a coach kitu muhimu ni kujaribu, maana ukiwa unashinda mechi zote za pre-season alafu unakuja kwa ligi unasuasua, then itakuwa ni mbaya. So mimi afadhali wachezaji wamefanya vizuri, wamecheza vibaya katika pre-season, wamecheza vizuri ndio wamepoteza hizo mechi. Kile nitasema ni kuna kitu ambapo vijana wenyewe wanajua tunaangalia nini hasa sisi kama walimu. So, kile nitasema wa mashabiki wa Kagera ambao tutakuwa wachache uwanjani, lakini tutakuwa wengi baada ya dakika 90.
Naam, ni kocha wa timu ya Kagera Sugar Wanankurukumbi Francis Baraza, sentafu wa zamani pia wa Harambee Stars na FC Leopard ya pale nchini Kenya, ambaye ama kwa hakika ujio wake katika ligi ya Tanzania umekuwa na kitu fulani ambacho ni cha tofauti sana kwa kule alikopita. Akiwa na biashara, unaona kitu ambacho alikifanya, na usije ukaiona biashara ya sasa ina shine, ukamsahau yeye ile misingi ambayo alitengeneza, na alivyoondoka akamtafuta Mkenya mwenzake kwenda kukaa pale. Sasa leo ana hesabu za kuwadhibiti Young Africans ambao wana rekodi nzuri kwenye uwanja wa Kaitaba Mkongwe.
Sababu zake ziende vizuri kuwapima Yanga. Unajua Yanga sasa inabidi waonyeshe sifa ya ubingwa. So wao kila siku wanajinasibu wanataka kuchukua ubingwa wa msimu huu. Simba wakati yuko on form, Yanga akidraw na KMC, kesho Simba anamfunga Dodoma Jiji. Yaani hiyo ndio quality ya Simba kuchukua. Utasema unachoweza, lakini Azam ka drop point na Coast, Simba ka drop na Biashara, Yanga you have to win ili wale wapinzani wako wa karibu waanze kufanya catch up mapema.
Yes.
Ya pointi 2.
Wao wana pointi 3, wao wana pointi 1. Next matches hata wao ukitoka sare wao wakashinda, munarudi pale pale, kiasi kwamba ligi inaweza ikaamuliwa weekend ya mwisho. Ni mapema kusema, lakini sifa za ubingwa Yanga inabidi waonyeshe katika siku kama ya leo, lakini sio kubweteka kwa sababu Azam alitoka sare sijui
Ya leo.
Na
nani.
Simba ka draw.
unajua
Hapana, yani hapo hapo inabidi uanze ukatishe katikati, na wakati mwingine kwa tofauti ya mabao ambayo inaweza kufanya ukakae kileleni kisaikolojia, ujionyeshe kwamba mimi nimedhamiria kitu. Lakini vile vile umetoka kumfunga Simba kwenye mechi ngumu ya nani, alafu natoka sare au unafungwa na Kagera.
Ngumu. Na Kagera.
Yani hata fans wako wa next match wanasema bwana, sisi tumesharudi kule kule kwa kina Molinga. So kisaikolojia lazima mimi nilikuwa naangalia Simba, utasema unachoweza, lakini Azam akidraw sijui ka draw kasawazisha dakika ya mwisho kwa na Prison, sijui Yanga ka draw sijui na Coast au kafungwa na Coast, Simba anashinda mechi yake. Na ndio ubingwa unapopatikana, lakini si ubingwa wetu wa kwamba kuridhika kwa sababu Simba ka draw.
Na kwa kuongezea, unajua tu advantage ya Yanga ni kwamba michezo inayofuata Azam bado anaenda away kwa Polisi, then Simba anaenda away tena kwa Dodoma Jiji.
Kwa Dodoma Jiji. Young Africans anarudi nyumbani.
Yeye anarudi nyumbani kuja kucheza na Geita. Kwa hiyo unaona still bado iko to his advantage. Kwa hiyo mchezo wa leo tunaweza kusema matokeo ya jana hayana impact, lakini yanaweza kaleta encouragement.